Wafelisha Simba ni kwamba hawana wachezaji wengi wafanisi eneo la mbele. Wachezaji wao wengi kule mbele hawezi kutoa adhabu zile stahiki kwa kadri ambavyo mpinzani atakuwa anafanya makosa.
Mshambuliaji.
Yes, hawana washambuliaji wazuri, lakini hata viungo wao washambuliaji wengi sio wazuri sana kwenye matumizi ya nafasi ama kwenye kutengeneza nafasi. Mfano, angalia Kibu mpaka ligi inaelekea mwishoni, Kibu amefunga kwenye mechi moja tu dhidi ya Dodoma.
Ndio.
Nani huyu Mutale ndo kidogo ameanza kuonyesha uhai mwishoni mwa ligi.
Mtale.
Wale washambuliaji wao wote wawili bado huwezi kuwa guarantee. Mpanzu, nafikiri Mpanzu anaathiriwa na kuzungukwa na wachezaji wengi ambao sio wafanisi. Kwa hiyo kidogo timu inakuwa inamkaba. Ya, lakini angekuwa kwenye group la wachezaji kama Yanga nafikiri angeshine zaidi ya hivi tunavyomuona hivi sasa Simba, kwa ajili ya kitu kimoja. Unajua kwenye eneo la mbele kwa mchezaji yoyote anahitaji kutengeneza partnership ama kutengeneza chemistry.
Chemistry.
Mfano hata ukienda barani Ulaya ama hata hapa Afrika unaona kuna hizo partnership. Mfano Young Africans, unaona Dube na Mzize jinsi ambavyo wametengeneza chemistry. Wale watafunga ama watatengenezeana nafasi, lakini hata namba 10 wao kina Pacome, kina Max, kuna chemistry pale. Lakini kwa Simba pale sidhani kama Mpanzu anakuwa na confidence ya kukimbia kwenye nafasi alafu akawa na uhakika kwamba kuna wachezaji wenzake wengine wanaweza kumtengenezea nafasi, ni ngumu. Lakini hata yeye akichukua mpira akiwatengenezea wenzake nafasi hawezi kuzitumia hizo nafasi. Kwa hiyo automatically goal and assist zinapungua kwa upande wake. Sasa huo ni udhaifu ambao Simba wanao, lakini Yanga ndo hatari yao ilipo hapo. Chukua magoli ya Mzize, chukua magoli ya Dube, chukua Pacome, chukua Max, angalia namba zao zinavotisha.
Dube.
Kwa hiyo Yanga wana hatari kweli kweli mbele. Chemistry wale wachezaji wanayo, kila mchezaji anaweza kutengeneza, kila mchezaji anaweza kufunga. Kwa hiyo nafikiri utofauti wa hizi timu mbili ni kwamba Simba safu yao ya mbele ni butu, alafu Yanga safu yao ya mbele ni hatari.